Kama kawaida niko na Mfarisayo, wanamuita Mfarisayo, akili nyingi, umbo dogo, Stamina Shoro Bwenze K Gundo gani? Ni aje mzee?
Kama kawa.
Kama kaa.
Baridi mwanangu.
Vizuri babu.
Baridi sana mwanangu.
Hongereni kwa ngoma kali ambayo mmeitoa na video kali. Umekuwa ni mwendelezo wenu sasa hivi Stamina na Roma Rostam kutengeneza madude tu. Idea zenu zinakuwa nje ya box sana. Mara nyingi huwa mnawazaga nini kabla mjatoa ngoma?
Cha msingi cha kwanza sisi tunacho invest kwanza, tuna invest kwenye creativity cha kwanza. Hatutaki kuboronga hapo kwa sababu tunaamini ubunifu ndo kitu pekee ambacho kinakutofautisha na watu wengine. Lakini sisi watu wa kukurupuka, kwa sababu tungekuwa tukurupuka maana kila siku tulikuwa tunatoa nyimbo. Sisi tunatoa nyimbo kwa at the right time, muda sahihi ndo tunazingatia sana. Na ukichana mbona muda sahihi tunatoa nini na kwa ajili ya nani na kwa muda gani. Kwa hiyo hivyo ndo vitu ambavyo sisi tunazingatia sana kwenye hao masuala. Yeah.
Kama hii ngoma ya Kaka Tuchati ilikuwaje? Wewe uko Tanzania, mshikaji wako Roma yuko Marekani.
Idea ilikuja baada ya yeye kwenda Marekani. Alipokuwa kule chatting za kila siku zile kwamba bwana oya huku mwanangu kuna hichi na hichi na hichi na hichi, bwana huku mwanangu kuna A B C D zile. Zile chats zile ndo tukasema mbona ni kitu tunaweza kukata kukiundia kitu. Tunaweza tukakitengenezea idea ya nyimbo na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo idea yote ilianza hivyo. Lakini ilivyokuja swala la corona, yani in deep tukasema no, tunatakiwa tuongee kitu kuhusu corona, ila tusiongee kama watu wengine, si tuongee kwenye engo ya tofauti. Kwa hiyo tuweke elimu, tuweke burudani, tuweke yani tuweke vitu vyote ndani. Yeah.
Ugumu ulikuwa wapi wakati wa kufanya hii kazi? Nataka nijue changamoto na ugumu ambao mmekutana nao.
Changamoto ni studio session. Marekani kule alipokuwa Roma kupata studio session nusu saa ni dola 100. Sana unaweza ukagundua nyimbo ujue kwa yeye kama yeye kutimiza kitu anahitaji kama masaa mawili complete. Kwa maana yake hizo ni dola ngapi? Dola 400 hizo. Nakumbuka studio sio kwamba leo ukifanya ndio umemaliza. Kuna vitu tunakosea, wewe akarekebishe kitu fulani, yani changamoto za hivyo ndo zilikuwa ni nyingi sana. Lakini all in all sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama. Hilo ndo la kumshukuru. Lakini changamoto hizo ndo changamoto ya studio kule kwa Roma ndo ilikuwa changamoto kubwa sana kuliko changamoto yoyote. So mimi huku kwangu kurekodi ilikuwa easy tu. Yeah.
Sawa, kuna ule mstari anakuchana na hivi ndugu yangu bila mimi wewe huwezi. Sijui itakuwaje. It's true kwamba wewe bila Roma unahisi una staki staki.
Kwa nini sitaki? Na wakati ukizungumzia hivyo maana mimi unazungumzia nimetoa mimi nyimbo yangu ya mwisho kutoa ni Asiwaze bra. Asiwaze na ilikuwa ni hit song na mpaka sasa hivi na viewers milioni 2 si na nusu inaelekea milioni 3 huko. Kwa hiyo ukisema bila yeye ni uongo, kwa sababu mimi mwenyewe nafanya pia nikiwa mwenyewe pia naua vizuri tu. Hata kwenye show mimi pia naweza nikaua mwenyewe bila ya yeye. Lakini ule ni utani wetu ambao tunatanianaga. Yeye mwenyewe mimi namwambiaga wewe bila mimi sasa hivi hutoweza chochote kutokana na bondi ambayo tumejiwekea. Umeona? Kwa hiyo haiwi kwenye engo mbaya.
So kama amejipakulia minyama.
Si ndio maana mimi nikamwambia bwana unajikuta Jay-Z mwenyewe yani kwamba bwana bila wewe kwamba mimi nitafeli. No, harakati zinaendelea. Ni utani wetu sisi wa Rostam kama Rostam.
Kitu gani ambacho unakimisi zaidi kutoka kwa Roma na kipindi hichi yuko mbali kwa muda mrefu kama miezi 6 7 hauko karibu naye?
Physical tu ile kama hivi na kuona wewe hivi, lakini hamna chochote. Mbona tuna spend muda mwingi kweli kuliko hata Mama Ivan. Yaani muda wote sisi tunachat, tunaongea, tunafanya kila kitu ambacho
Kuliko anavyowasiliana na mke wake.
na
Unawasiliana naye kuliko anavyowasiliana na Mama Ivan.
yani kwa sababu gani unajua? Yeye tupo naye muda mwingi sana, tunachat, tunaongea, tunapanga mipango nini. Yaani ni ile physical appearance yake tu ya kuwepo hapa Tanzania, lakini vitu vingine mimi sioni tofauti yoyote, mimi naona ni vile vile tuna kitu kama kuna lolote nachukua simu nampigia, kuna lolote ananipigia, kuna hichi bwana kafuata kitu fulani. Yaani mimi sioni tofauti yoyote, kila kitu kiko vile vile.
Sasa mzee wangu, mbona Roma akupe hata mashavu kidogo naye akuvute bwana kidogo, Stamina njoo pumzike huku kidogo naye nje ya nchi, maana muda mrefu babu.
Hamna, mimi sikutaka tu. Kwa sababu hata ile kazi pia aloenda kufanya kule ilikuwa ilibidi twende watu wawili. Sema na mimi nilikuwa nimetingwa na vitu vyangu vya hapa vingi vilikuwepo. Kwa hiyo ndio maana nikashindwa. Kwa hiyo lakini kwenda Marekani, mzee kwenda Marekani ni maamuzi tu, wala sio kitu fulani kubwa ya kusema kumpigia makelele, no. Sio, ni kawaida tu.
Kuhusu swala la mke wako ambao ume expose kilichotokea kwenye ndoa yako kwenye ngoma. Kwa sasa hivi ulivyokaa na ngoma imetoka, haujajutia kile kitendo?
No. Alafu mimi sijamuexpose mtu bro. Yaani kwa nini wanasema nimemexpose mke wangu? Wapi umesikia nimekwambia mimi mke wangu kafanya ABCD? Ule ni mziki. Unajua tatizo wa Tanzania hawaamini kama mimi naweza nikaimbia mtu mwingine. Mbona kila siku natoa makabwela, natoa sijui ni zote nakuimbia wewe?
Haujajutia kile kitendo?
Kwa nini nijutie? Kwa sababu hamna chochote kibaya nilichokifanya. Mimi nimeongelea ndoa, sijamuongelea mwanamke wangu mimi. Nimeongelea ndoa, mtu yote ambaye yuko ndoani. Kwa Mimi sijaongelea ndoa yangu kwamba bwana mke wangu kanifanya, no, no, wapi umesikia kwenye nyimbo nimeongea? No. Ile ni mambo tu, ndio ilivyo. Mtu ataanza kuweka, atarelate na mambo ya ndoa yako, lakini no, mimi nafanya game na kama natakiwa kuwa real basi kuna muda natakiwa kuwa ni real kweli.
Sababu baada ya kuachia ile ngoma kumdisi mke wako, sijui ku expose maisha ya ndoa, mambo mengi sana yalitokea kwenye mahusiano ya mastar star hapa, yani palivurugika. Chanzo alikuwa ni Stamina, ndio maana akasema haujajutia kwa lile ulilofanya
Chanzo sio mimi bwana. Mimi siwezi kuwa chanzo ya mahusiano mengine yote. Na maana hadi kwenye mahusiano mengine yote mimi nahusika.
kupitia ngoma yako.
Ah, no, no, no.
Umeshiriki.
Ule ni muziki tu, na ubaki, ubidi ubaki kwa muziki tu, usiingizwe na vitu vingine.
Umeshiriki kwenye kuharibu mahusiano ya watu kupitia ngoma yako.
No, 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 no. Mimi sijashiriki kwenye mahusiano mengine mwanangu.
Mke wako akirudi akuombe msamaha ili muende sawa, au wewe umuombe msamaha, uko tayari kurudiana tena naye tena?
Ah, hiyo sasa unajua hayo masuala ya ndani, hayo masuala ya ndani ya ndoa ya watu wawili, kwa sababu hata kipindi ambapo namtongoza mpaka anaenda anapeleka mahali namuoa, pia sikumwambia watu. Kwa hiyo sina haja ya kuambia watu kwamba akirudi tu ndio itakuwaje. No. Hao ni masuala ya watu wawili. Ndoa ni privacy ya watu wawili, kwa hiyo itabaki kuwa privacy ya watu wawili.
Vipi lakini wewe ulijaribu kumwomba msamaha?
Eh?
Ile ilitokea ulijaribu kumwomba msamaha, wewe jaribu kuomba msamaha.
Ndio maana nasema hiyo ni mambo ya watu wawili. Kama mimi nimeomba msamaha, yeye kaomba msamaha, yani hivyo ni vitu personal vya watu wawili. Hata ikitokea hivyo pia ni lazima vianze kwenye watu wawili. Siwezi kuja kuvisema public, lazima vianze kwenye watu wawili. Tuviache hivyo hivyo kwenye watu wawili. Yeah.
Lakini vipi, uko tayari tena kuingia ndoa kwa mara ya pili?
Mimi mwanaume bro, na kama kuna kitu chochote ambacho kinabidi kiendelee, ndoa ni jambo la heri bro. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kawaida. Ni sasa nakuuliza wewe kwamba wewe bwana utegemei kuwa na mwanamke. No, wewe mwanaume lazima.
Kuna yule anasema uking'atwa na nyoka lazima kwanza hata ukiona jani ushtuke.
Hiyo misemo tu, lakini maisha lazima yaendelee. Kwa hiyo sio ni tatizo lolote kwa mwanaume yeyote yule kwamba hayo ndio mahusiano wangu ya kwanza mimi katika maisha yangu. No, sio hivyo.
Ndoa ya pili tutegemee Roma, na ya tatu na ya nne.
Hamna bwana, hamna bwana, hamna. Hayo masuala ya ndoa mimi sipendi kuyaongea sana, au ungeacha. Tuongee tu mambo yetu ya muziki. Sasa hivi tunakaa tuchati, ndio vitu vya kuzungumza sana. Ndoa mwanangu maziwazi ashapitaga, mimi nishasahau bro.
Kuna kwa saa lilishapita, kuna lolote ulojifunza kati ya ile lililopita au unataka kuja uchukue tahadhari?
Kujifunza kupo. Kujifunza kupo kaka. Kwenye maisha ndo tumefundisha. Yaani kwenye kila hatua unaopitia ni unajifunza kitu. Kwa hiyo ni kawaida kujifunza kupo.
Kwenye lililopita umejifunza nini mzee wangu?
Tunarudi tena kuongelea ndoa sasa hivi.
Niambie tulichojifunza, sio ndoa, niambie tulichojifunza.
Ah, hivyo na penyewe vitabaki kwa siri yangu, kwa sababu hata nilivyojifunza pia siwezi kuambia Watanzania eti nimejifunza kwenye ndoa hivi na hivi na hivi. Mimi ni nani wa kuongelea hiyo ndoa hivyo jamani? Kuna wazee wetu wako kwenye mandoa miaka kibao. Mimi sio mtu wa kuiongelea ndoa kwenye engo hiyo. Tuiache engo ya ndoa iwe engo ya ndoa kama ilivyo, na engo zingine ziendelee kama zingine.